Nipa nafasi hii, maana nilishakata tamaa, nilijua leo sipati nafasi, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Nikishukuru chama changu kwa kunipeleka mbele ya wananchi wa Kinondoni na hatimaye wakanichagua kwa kura nyingi sana. Nawaambia kwamba wananchi wa Kinondoni niko imara, nina nguvu, nina akili ya kuwatumikia kwa nguvu zangu zote. Lakini pia nimshukuru familia yangu ikiongozwa na mke wangu Latifa Hassan Al-Fazal na dada yangu kipenzi Zera Abbas Mhamdali, ambao kwa kipindi chote wamekuwa ni silaha kubwa katika kuniwezesha kuweza kusimama na nikawa imara. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa wakati akizindua bunge hili la 12 yenyewe inatosha kuwa ni dira ya vipaumbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu hili kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Hata wataalamu wa mipango wanaweza wakafyonza humu ndani na wakapata vitu ambavyo Watanzania wengine wakavipokea kwa mikono miwili. Si rahisi kuandika hotuba kama ile, Waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Naibu Spika. Rais lazima atakuwa ni mtu mwadilifu, muogopa Mungu, ambaye amemweka Mungu mbele kuangalia Watanzania wanahitaji nini, awafanyie nini, na nchi yake iko wapi, anataka aione iko wapi. Huyu ni mtu ambaye anaongozwa na uoga wa Mungu, na hii inanipeleka kusema kwamba viongozi wa serikali, wawe ni wateuliwa mikoani, wilayani, serikali kuu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi zao, na hapo tutafanikiwa sana. Hebu Naibu Spika, niruhusu ninukuu. Mwenyezi Mungu ana maneno ameyasema, aliwauliza binadamu lakini akajijibu yeye mwenyewe. Anasema, na iko katika Suratul Az-Zumar aya ya 9, anasema, taisoma kama ilivyo. Hal astawi, anauliza, wanafanana? Alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, yule anayejua na yule ambaye hajui, hawa watu wamoja wanafanana hawa? Akajibu Mwenyezi Mungu hakusubiri watu wamjibu, akajibu akasema bala, hapana. Maana yake imekusudiwa mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye amepata daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tushukuru kwamba tuna rais ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu na ndiyo maana mipango yake inakubalika. Sasa ndugu zangu, sisi wote humu wabunge tumekuja hapa kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Tunapozungumza humu ndani hatuzungumzi kwa utashi wetu, tunazungumza kwa utashi wa wananchi waliotutuma. Wananchi wakitueleza kwamba nendeni bungeni, kazungumzieni swala fulani, kaiambieni serikali yetu swala fulani. Serikali ni ya wananchi, bunge lina wananchi. Wapi tunakinzana? Leo hii kila mbunge akisimama anahangaikia kuhusu TARURA. Spika anazungumzia kuhusu TARURA, kila mtu anazungumzia kuhusu TARURA. Jamani, sasa ifike wakati serikali msikie hili. Huo ndio uadilifu unaozungumza. Wengi humu ndani tukizungumza, maanake ni kauli ya Mungu, ni kauli ya wananchi, na hapo ndipo tutapata mafanikio, kwani kuna options nyingi tu ambazo zimewahi kujadiliwa kama TANROADS. Hatuwezi tukapunguza fedha zake, iunganisheni na TARURA, iwe ni kama division ya TARURA, wawe na fuko moja kubwa, wafanye kazi pamoja. Si lazima tuwe na vyombo vingi tu, utitiri wa vyombo, hapana. Vyombo vinaweza vikawa vichache, kazi zikawa kubwa. Magufuli is alone, anasaidiwa na watu wachache, lakini anafanya kazi kubwa. It is possible. Kwa nini hatumuigi Mheshimiwa Rais? Mbona katembelea Tanzania nzima? Wote humu ndani sisi tumepata fadhila zake, sote humu tumetumia jina la Magufuli katika kupita sisi. Aljazau lihisani ila lisani, anayekufanyia wema mrudishie wema. Magufuli katufanyia wema mkubwa katika taifa hili, tumrudishieni basi wema kwa kuwatumikia wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, na nisije siku nyingine nikaja nikaomba habari za Kinondoni, waheshimiwa mkanikatalia, lakini nataka asante basi, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Kengele imeshagonga mheshimiwa, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.